Hali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, na moja kwa moja nikukaribishe uungane nami katika kipindi hiki cha uchambuzi wa kurasa za magazeti, dakika kadhaa za kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Na mkononi mwangu nina magazeti kede kede, lakini kubwa zaidi ni maandalizi ya mashindano ya kombe la shirikisho ambapo wawakilishi wa Tanzania Simba Sports Club watashuka dimbani. Na habari nyingine ni kuwa uchaguzi wa spika wa bunge hapo jana uliweza kutamatika na Tulia Ackson achaguliwa kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari nyingine kede kede, na moja kwa moja uungane nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi, na niseme asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama nyekundu ili kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Na niseme asante pia kwa wewe ambaye tayari umeshakwisha nifuata katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pale Instagram natumia jina la Wala TZ28, pale Twitter natumia jina la Wala TZ28, pia pale Facebook natumia jina la Wala TZ. Nifuate katika kurasa hizo ili uweze kupata taarifa zote za kimichezo. Mpenzi mtazamaji wetu, napenda pia kukaribisha uungane nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na moja kwa moja twende tukaanze kuangalia gazeti nilonalo mkononi ni la Champion, na habari kubwa katika gazeti la Champion limeandika kuwa mabeki Mayele hakabiki kirahisi, waeleza anavyowapa tabu, madai atafunga sana msimu huu. Kiungo Simba asema Yanga imelamba dume. Morrison Onyango wawekwa sokoni Simba Sports Club. Chama Bwalya wampa jeuri Pablo. Feitoto aanza tizi Yanga Sports Club mzigoni wiki ijayo. Mane tuna njaa ya ubingwa wa AFCON. Mpenzi mtazamaji, hizo ni baadhi ya taarifa zinazopatikana katika gazeti la Champion. Na gazeti lingine nililonalo mkononi mwangu ni gazeti la Wamachinga. Katika gazeti la Wamachinga kuna habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa Rais Samia kuunguruma Mara siku 4, Dr. Tulia achaguliwa kwa 100%, jinamizi kuteketea masoko laendelea kutawala. Na gazeti la Raia Mwema upande wa michezo limeandika kuwa tuwaenzi wachezaji wetu Omar Maazi, Maulid Dilunga, Kizota ni simanzi. Na habari nyingine inasema kuwa sikwaze ningekufa Cameroon. Na gazeti la Raia Mwema ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa kina Mdee wa NASA wajisalimisha kwa Spika Tulia, safari kuondoka Chadema ya Iva Ndugai, Dr. Magufuli watajwa, mauaji ya tikisa nchi, dereva teksi mwanachuo wauawa Mwanza, wanafunzi wauawa Tabora, anyofolewa nyeti, mwanafunzi auawa Tabora, anyofolewa nyeti, kesi ya Mbowe shahidi ang'aka, wanawake wabuni staili mpya ya kujiuza. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Raia Mwema. Na gazeti la Uhuru linasema kuwa hapatoshi Burkina Faso, Senegal, AFCON, Tanzanite yaenda Ethiopia kibabe. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa ni kishindo cha Dr. Tulia. Chongolo atangaza neema kwa wakulima wa pamba. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma limeandika kuwa mashabiki 35,000 kuziona Simba Sports Club. Haya ni maandalizi ya kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la barani Afrika ambapo wawakilishi wa Tanzania Simba Sports Club wataenda kushuka dimbani, na taarifa zinasema kuwa mashabiki walioruhusiwa kutazama mchezo huo ni mashabiki 35,000. Na meneja wa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali hapo jana aliweza kufafanua taarifa za maandalizi ya mchezo huo. Na habari nyingine inasema kuwa rekodi za Hamis Kiiza hizi hapa. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele linasema kuwa Dr. Tulia Atulia kitini. Rais Samia kufanya ziara siku 4 Mara, amteua Zuhura Yunus mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, amteua Zuhura Yunus kwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Na gazeti la Majira limeandika kuwa wazee Simba wataka ushindi, Pablo afunguka, mashabiki 35,000 kuiona Simba Sports Club kombe la shirikisho, Yanga akili zote Mbeya City, Yanga akili zote kwa Mbeya City. Na gazeti la Majira ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa ushindi wa Tulia uspika kimbunga. Zuhura Yunus mkurugenzi mpya mawasiliano Ikulu. Zuhura Yunus mkurugenzi mpya mawasiliano Ikulu. Duni atinga kazini na mikakati mizito. Siku 4 za moto kwa Luteni Urio za malizika. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo limeandika kuwa CAF ya ruhusu mashabiki Simba VCA Fake. Tuko tayari kuivaa Ethiopia. Shame. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele na limeandika kuwa safari ya Dr. Tulia hadi uspika wa bunge, Mpango ataka uzalendo, bomba la mafuta. Misri yaweka trilioni 3 yazalisha ajira 2206. BOT yaridhishwa kasi ya uchumi. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo pia limeandika kuwa Simba yaanika mkakati wa ujenzi wa uwanja mpya, sajili za msimu ikionyesha baadhi ya wachezaji wa Ulaya, kati ikimuonesha Adama Traore ambaye amejiunga na Barcelona, na pia imemuonesha Pierre Emerick Aubameyang ambaye pia amejiunga Barcelona akitokea Arsenal, na Pierre Emerick Aubameyang anaendeleza orodha ya wachezaji wa Arsenal kwenda kutua Barcelona. Akati tulimuona Thierry Henry alitokea Arsenal akaenda Barcelona, pia tulimuona Cesc Fabregas akitokea Arsenal akaenda Barcelona, pia tuliweza pia kumuona mfano pia Pierre yeye mwenyewe Emerick Aubameyang ametokea Arsenal ameenda kujiunga pia na Barcelona. Na gazeti la Nipashe linasema kuwa Tulia bunge litaihoji serikali kwa hekima. Lissu Lema Ben Saanane watajwa kesi ya Mbowe, auheni kwa watumiaji bei za mafuta kushuka. Na gazeti la Mwananchi linasema kuwa Dr. Tulia ahidi mambo matatu. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa mtaona mabosi wa hapa sasa ni mwendo wa kugawa dozi. Kati habari picha ikiwaonesha wachezaji wa Simba Sports Club Meddie Kagere, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Papa Rafael John Bocco pamoja na Pape Ousmane Sakho. Wakati habari nyingine ikisema kuwa msome Oscar Oscar, usajili wote wa England, Nabi afanya umafia da mwenyewe afunguka Mayele atamba. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, hayo ni baadhi tu yaliyoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti. Kwa habari zaidi tafuta nakala nzima ya magazeti ya leo. Niseme asante kwa wewe uliyekuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha uchambuzi wa kurasa za magazeti, na kama bado hauja subscribe chaneli yetu, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Niseme asante pia kwa wewe mtazamaji wetu ambaye tayari umeshakwisha nifuata pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pale Instagram natumia jina la Wala TZ28, pale Twitter natumia jina la Wala TZ28 na pale Facebook natumia jina la Wala TZ. Na kupitia kurasa hizo utapata update zote za taarifa za habari za michezo kila siku na kila muda. Niseme asante na nikutakie